Rafiki yangu kipenzi, popote pale ulipo na unaponisikiliza, nikusalimu kwa jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo. Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star. Niko ambaye niko ametutuma na amenituma ili nikuletee habari njema, habari njema juu ya mafundisho ya Mungu yatakayoweza kubadili historia ya maisha yako, yatakayoweza kukufanya uwe kiumbe kipya, yatakayoweza kukuinua, kukutoa kwenye level za chini kufika kwenye level za juu, kukutoa kutoka kwenye utumwa kuwa mfalme, kutoka kuwa mfuasi kuwa kiongozi, kutoka kutojua kuelewa wala kufahamu sauti na maono ya kimungu kufika kujua, kutoka kutembea peke yako na kuanza kutembea na jeshi la malaika, kuanza kutembea na jeshi la mbinguni, kuanza kutembea na vipawa vya Roho Mtakatifu, kuanza kutembea na Roho Mtakatifu kama mtu kwenye maisha yako. Safari ya maisha watu wengi hawaelewi, ndio maana matokeo yao hayafai, hayaeleweki. Wanazidi kila siku kuteseka, kuumia, kuhangaika, kusumbuka, magonjwa chungu mzima, matatizo chungu mzima, vikwazo chungu mzima, harakati za maisha hazifai, madeni yanaongezeka, vitu visivyofaa vinaongezeka, watu wanauawa, maono yanauawa, vipaji vinauawa, hatima za watu zinauawa. Lakini ukijiuliza vizuri, ni nini nyuma ya siri? Ina maana kuna nguvu isiyoonekana ya kishetani inayoharibu maisha ya watu. Kusoma kitabu kile cha Yohana 10:10, maandiko yanasema kwamba shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini pia maandiko yanasemaje? Yohana 6:63 anakuambiaje? Mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Maneno ya Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo safari ya maisha ya watu wengi, kwa nini tunachanganyikiwa? Na lazima tujue kwenye prosesi za kutafuta mafanikio ya duniani na matokeo yatakayotokea, kuna mbingu za aina mbili au kuna vitu vya aina mbili. Kuna falme za Mungu na falme za shetani. Kuna watu wa Mungu na watu wa shetani. Sasa watu wa Mungu wengi tunakuwa hatufanikiwi kama watu wa shetani. Kwa nini? Watu wa shetani wao wameshajiandaa kwa ajili ya Mungu wao kuwa fedha. Kwa hiyo akili yao, nguvu yao, maisha yao yote wako tayari kufanya chochote ili mradi wapate fedha, wapate utajiri, wapate heshima ya dunia. Lakini mtu wa Mungu, hayo yote unaweza kuyapata, lakini tusipotumia kanuni za shetani kutafuta haki ya Mungu. Watu wengi tumetenda dhambi, watu wengi tumepoteza utukufu wa Mungu. Nataka nikwambie, kama we ni Mkristo na bado unaendelea kutenda dhambi, hauwezi ukapata chochote kutoka kwa Mungu, hauwezi ukainuliwa kwa vyovyote. Utazidi kupata majanga, familia yako itazidi kupata majanga, watoto wako watazidi kupata majanga, hatima yako itazidi kuchanganyikiwa, na hata biashara zako utashangaa zinafeli. Wakristo wengi matokeo ya maisha yetu kuwa mabaya ni kwa sababu tunatumia kanuni za shetani kutafuta baraka za Mungu. Mungu anaposema samehe, anza kusamehe. Mungu anaposema achilia, achilia. Mungu anaposema kuwa mtakatifu, jitenge na zinaa, jitenge na mambo machafu, jitenge na wizi, jitenge na utapeli, jitenge na dhuluma. Wakristo wengi duniani tunadhulumu, alafu tunahitaji tuone mkono wa Bwana. Tunazini, tunahitaji tupate mkono wa Bwana. Yesu mwenyewe akasemaje? Enyi kizazi cha zinaa, mtatafuta ishara, hamtoziona, labda ishara ya Yona. Nataka nikwambie, ni kweli mwili unawashwa. Ni kweli akili zako zimechanganyikiwa kwa sababu ya mambo ya dunia. Ni kweli imefikia hatua hufai, huelewi, kwa sababu hatima yako iko njia panda, kwa sababu kuna barmaid, kuna malaya fulani unamfukuzia, kuna ndoto fulani zinakufa kwa sababu ya dhuluma, kuna vitu fulani vinakufa kwa sababu ya maisha yasiyofaa. Rafiki yangu, nataka nikuulize, unataka kuwa mtu mkuu au unataka kuwa mtumwa duniani? Maana maandiko yanasema kwamba Mungu akashangaa kwamba wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wamepanda farasi. Hii ina maana gani? Na neno hili lina maana gani? Lina maana hivi kwamba watu wa dunia sasa hivi ndo wanaonekana matajiri, ndo wanaonekana wakuu, ndo wanaonekana wamefanikiwa, lakini watu wa Mungu wanazidi kuwa maskini, wanazidi kupotea, wanazidi kutoeleweka. Shida ni nini? Utajiuliza. Utaelewa ni nini kinachoendelea kwenye ulimwengu wa hapa duniani. Mungu alikuwa na maana gani? Watumwa ni watu wa dunia. Wao wanafanikiwa kwa nini? Kwa sababu Mungu wao yuko hapa duniani na dunia ipo tayari kuwapoteza ili wasijue kweli, wasitambue kweli. Sasa watu wa Mungu, kwa nini tunafeli? Na wakati kitabu cha Hagai 2:6-9 anakuambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Lakini tukiangalia Mathayo, hebu angalia Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona Yesu amezaliwa tu, watu wa dunia wakamwangalia, mamajusi wakiwa wameshamwangalia kutoka mashariki wakamwangalia, wakaja kumsujudia, wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Hebu angalia, ni mfalme amezaliwa, ni mfalme wa Wayahudi, na watu wanakuja kumsujudia. Na huyo huyo Yesu anasema yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Anasema amekuwa maskini, wewe uwe tajiri. Amesema amepigwa, kwa kupigwa kwake wewe umepona. Amesema kwamba amekufa msalabani, akakubali kudharaulika ili akomboe dhambi ya ulimwengu, ili akusamee maovu yako yote, ili uanze kufanikiwa. Lakini jiulize maswali, kwa nini bado kansa inakutafuna? Kwa nini ukimwi inakutafuna? Kwa nini madeni bado yanakutafuta? Kwa nini upofu bado unakusumbua? Uziwi bado unakusumbua? Ulemavu bado unakusumbua? Na wakati aliyachukua madhaifu yetu yote. Soma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, anakuambia ulituma neno lake likawaponya wote. Sasa njia pekee ya kufanikisha hilo, nataka nikupe mistari ambayo itaweza kukuongoza na kukupa njia. Kwa nini watu wanateseka? Kwa nini Wakristo hawapati matokeo? Kwa nini njia za maisha ya Wakristo zinazidi kufeli? Angalia vitabu hivi na Mungu atakubariki sana ukiweza kuvifuatilia, kuvijua, kujifunza kwavyo na kubadilika kulingana na hivyo vifungo. Nakupa hakika maisha yako, hujaumbika kuwa maskini, hujaumbika kukosa uongozi mkubwa, hujaumbika kuwa ni balozi wa mtaa. Na wakati kuna position kubwa, unaweza kuwa rais, unaweza kuwa mbunge, unaweza kuwa waziri. Hujaumbika kuwa mfanyabiashara mdogo, na wakati kumbuka kuna mabilionea na mabilionea na matilionea. What are you doing, Jesus? Oh my God. Jesus is there to make you rich. Yesu yupo kwa ajili ya kukutajirisha, yupo kwa ajili ya kukufanikisha, yupo kwa ajili ya kukupa roho wake utembee naye. Nataka nikwambie, wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mtu wa aina yote, unahitaji nguvu ya Mungu. Maana maandiko anasema tumtafute Mungu na nguvu zake. Ukiwa na nguvu ya Mungu utafanikiwa. Ukiwa na nguvu ya Mungu utawashinda wao. Ukiwa na nguvu ya Mungu wachawi hawakuwezi. Ukiwa na nguvu washirikina hawakuwezi. Ukiwa na nguvu ya Mungu watu wa giza hawakuwezi. Nataka nikwambie, Mungu amenituma na amenipa neema ya kukuombea ufanikiwe, ya kukuombea ustawi, ya kukuombea ufike mbali, ya kukuombea uwe mtu mkuu, na mwisho wa mwisho ya kukuombea ujazwe na Roho Mtakatifu na ukuu wa Mungu tembee nao mpaka siku ya kuondoka hapa duniani. Hebu angalia, wana wa Israeli wako Misri. Wakiwa Misri wanateswa na Farao. Kwa nini anawatesa? Ni kwa sababu Farao anawaona wana wa Israeli wana nguvu kuliko watu wake. Baada ya kufa Yusufu ambaye walimjua, sasa wana wa Israeli wakaanza kuteswa na Wamisri. Lakini Mungu akasema, siwaachi watu wangu, maana hiki ni kizazi teule, nilishawaahidi kwamba nitawakomboa. Ni kweli ilikuwa imeshafika miaka 430, lakini akamuona Musa ambaye yeye alijitolea kuanza kuwaua Wamisri ili awatetee Waebrania. Kwa hiyo akaona kumbe kuna chembe chembe ya spiriti ya ukombozi. Mungu atakutumia kama una spiriti ya kutaka kukomboa watu wengine, una huruma ya watu wengine. Maana Yesu alikuwa anawahurumia watu wanaopitia matatizo. Yesu alikuwa anawahurumia watu waliokuwa wanapitia majanga. Na mimi kwa jina lake Yesu Kristo amenituma kama mtumwa ili nikusaidie, nitumike kama njia ya kukufundisha, nitumike kama njia ya kukuokoa, nitumike kama njia ya kukupa ufahamu wa kimungu, umjue Mungu ni nani, umjue Yesu Kristo ni nani, ujue malaika ni nani, ni watu gani, ujue Roho Mtakatifu ni yupi, na unawezaje kutembea na mbingu iliyofunguka. Kwa sababu hebu tunaangalia kwenye kitabu cha Yohana 1:51, Yesu mwenyewe anasema mimi ni mwana wa Adamu. Mtashangaa mbingu inafunguka, malaika wanapanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na tumeshuhudia kwenye Mathayo 4 1 mpaka 11. Tumeshuhudia Luka 4:1 mpaka 11. Tumeona jinsi Roho wa Mungu alivyomuongoza Shetani Yesu Kristo kwenda kujaribiwa. Lakini baada ya hapo tunaona malaika wanamtumikia, tunaona malaika wanamhudumia. Kwa hiyo wewe ni nani? Kwa nini usihudumiwe na malaika? Watu wengi, Wakristo wengi, tumepoteza mwelekeo, tumepoteza uwepo wa Mungu kwa sababu ya matendo yetu machafu. Hebu angalia kitabu cha Isaya 42:22. Maandiko yanasema watu hawa ni watu walioonewa, wamewekwa kwenye magereza, wamefungwa, wamefukiwa, wapo kwenye mashimo, wala hakuna mtu aokoaye. Lakini pia Mungu anaulizwa, ni nani aliyewaweka watu hawa? Anasema ni Mungu aliyetuweka, kwa sababu tumetenda matendo machafu, kwa sababu tunaishi maisha yasiyompendeza, kwa sababu ni watu wenye chuki, kwa sababu ni watu wenye dhuluma, kwa sababu ni watu wazinzi, kwa sababu ni watu wanaoiba, kwa sababu ni watu wasiompenda Mungu, ni watu wasiosamehe, ni watu wasioombea maadui mazuri, ni watu wanaohukumu, na wakati sisi pia tunatenda dhambi. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:44, maandiko yanasema waombee na kuwapenda maadui. Nataka nikuulize wewe, maadui zako unawaombea na unawapenda? Kama umekwepa neno la Kristo, unategemea nini kitokee kwenye maisha yako? Ina maana ni uharibifu. Kila yeyote asiyetii neno la Kristo, ina maana matokeo yake ni kuharibika. Tunaona mfano mzuri tu kwa Sauli. Sauli aliambiwa nenda uwaue wote wa Amaleki, alafu usitoe chochote wala usilete chochote. Lakini yeye akaenda, tamaa ikamjaa, akahisi atampendeza Mungu kwa kuacha ng'ombe walionona ili aje amtolee dhabihu. Mungu alichomfanya hakika akamuondoa roho wake, akampa Daudi aliyependezwa naye, na moja kwa moja Daudi akawa mfalme wa Israeli na mtu aliyependezwa na Mungu. Maisha ya Wakristo wengi kwa sababu ya kukosa utii, kwa sababu ya disobedient, tumejikuta tumemwasi Mungu. Nataka nikuulize wewe, unataka upigwe mpaka lini? Unahitaji watoto wako waharibike mpaka lini? Unahitaji ndoa yako iharibike mpaka lini? Unahitaji upate udhaifu wa mwili mpaka lini? Unahitaji utembee bila nguvu ya kiroho mpaka lini? Lakini leo ukimwamini Kristo, ukajitoa, ukaanza kufuata sheria yake, maana maandiko yanasemaje? Wayahudi wale waliomwamini, wanaosikiliza maneno yake na mafundisho yake, akawaambia mkikaa zaidi zaidi kwenye mafundisho yangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Mimi nakuombea upofu leo uondoke wa kiroho, upate nguvu ya kusoma neno, upate nguvu ya kuomba, upate nguvu ya Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu, ukawe mtumishi, ukafanye mambo makubwa, ukawe mfanyabiashara mkubwa, ukawe mwanasiasa mkubwa, ukawe bilionea mkubwa hapa duniani. Kumbuka watu fulani fulani hawajachaguliwa tu wao kuongoza. Maandiko yanasemaje? Labda kusoma Mwanzo 1:1 26 mpaka 28, jopo la mbinguni, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na Baba yetu kipenzi walikaa wakajadili, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki, akafanye mambo makubwa. Lakini ile ile Mwanzo 12 mstari wa 2 na 3 akasemaje? Hawa watu watakuzwa jina, na si tu kukuzwa jina, watakao wabariki wabarikiwe na watakao walaani walaaniwe. Lakini kwa nini maisha ya watu wengi ni kama yanatembea kwenye laana? Unashangaa wewe ni maskini, wazazi wako maskini, ndugu zako maskini, watoto wako maskini. Unashangaa watoto wote wameharibika, tabia chafu zinawaandama, maisha hayafai, vita inazidi kuwa kubwa kwako wewe, umaskini, madeni, mambo machafu, ulemavu, upofu, uziwi, mambo yasiyofaa yanazidi kukuandama. Na kuombea dakika hii, mkono wa Mungu kuguse, rehema za Mungu zikurehemu, na kuombea rehema, Mungu akusikilize leo na akuponye magonjwa yako yote na akusamehe dhambi zako zote. Maana Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anakwambia, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Na kuombea kwa Mungu dakika hii, ukoma uondoke, kansa iondoke, ukimwi uondoke kwa jina la Yesu Kristo. Upofu uondoke wa kiroho, Roho chafu zikuachie, pepo likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka ya giza, falme, mamlaka, jeshi la pepo wabaya, jeshi la wakuu wa giza likuachie sekunde hii kwa jina la Yesu Kristo. Natuma nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Naona roho wa Mungu yuko hapo, naona damu ya Yesu yuko hapo, naona nguvu ya Mungu iko hapo, naona mamlaka ya Mungu yako hapo, na chochote kilichofunga maisha yako kimeshafunguliwa dakika hii. Nyota yako imesharejea. Nimekufungua mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, angani na ardhini. Kuanzia leo utaanza kuona mambo makubwa kirahisi. Kuanzia leo utaanza kutembea rohoni katika vipawa 9 vya Roho Mtakatifu na matunda 9 ya Mungu, na utaanza kutembea katika huduma 5 za Yesu Kristo. Nimekuombea baraka, vipawa, neema ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, popote pale ulipo. Mungu hazuiliwi na umbali, upako hauzuiliwi na umbali, nguvu ya Mungu, Yesu hazuiliwi na umbali wowote, Roho Mtakatifu hazuiliwi, malaika wa Bwana watakufikia. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakwambia nitaagiza malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote nitawakatilia mbali. Lakini pia Mungu huyo huyo anasema atabarikia chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa kati yako. Soma kile kitabu cha Kutoka 23:25. Mungu mwenye neema akulinda, akubariki, aangushe kila madhabahu na uchawi kwa jina la Yesu. Maana kitabu kile cha Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini kile kitabu kile cha Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe ndani yako. Lakini mwisho anakwambia kitabu cha Zaburi 118:17 anakwambia hivi, hutokufa utaishi na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Mungu akubariki, uwe hai, uwe hai, uwe hai, ustawi, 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 nyota yako ing'are, nyota yako ing'are, nyota yako ing'are. Roho wa Mungu akuandame, ujifunze kumpenda Mungu, ustawi na kufanikiwa. Maisha yako yote nimekubariki, nimekubariki, nimekubariki katika jina la Bwana wa majeshi Yesu Kristo aliye hai na nuru halisi kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo na kuombea in Jesus name.